RC Serukamba amelitaka jeshi la polisi kufanya marekebisho ya kiutendaji kuhakikisha wanatenda haki. Jeshi la SADC laomba kujiunga na jeshi la FARDC la Kongo ili kupambana na jeshi la waasi wa M23. Na katika michezo na burudani, wadau wa mpira wa miguu watoa maoni yao juu ya mabadiliko ya ugawaji wa tuzo za TFF. Ni matumaini yangu umzima wa afya, mfuatiliaji wa UoI Digital. Karibu katika taarifa ya habari. Jina langu ni Angel Msele. Mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba amelitaka jeshi la polisi mkoani humo kufanya marekebisho utendaji ikiwa ni pamoja na kutenda haki na kuwa na huduma nzuri kwa utendaji wao. Tuungane naye Isaac Chioko kwa taarifa zaidi.
Mheshimiwa Serukamba ameyasema hayo katika hafla ya uvishwaji wa nishani kwa maafisa wakaguzi na askari vyeo mbalimbali kutoka mkoani Iringa, Dodoma na Morogoro. Zoezi lililofanyika katika viwanja vya FFU vilivyopo kata ya Gangilonga manispaa ya Iringa. Mheshimiwa Serukamba ameongeza kuwa vitendo vya lugha chafu, unyanyasaji na unyanyapaa hauleti picha nzuri kwa jeshi hilo la polisi. Hivyo amelitaka jeshi hilo kuhakikisha linafanya kazi kwa kutenda haki.
Lazima jeshi letu la polisi lianze kufanya maboresho makubwa katika utendaji wake ili liendane na falsafa na maono makubwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kutoa haki. Lakini pia ni muhimu sana kuendelea kudumisha nidhamu ambayo ni msingi wa utendaji kazi katika jeshi la polisi. Pia kutenda haki kwa wananchi wanaohudumiwa bila upendeleo na kuepuka dhuluma na ubaguzi. Kutoa huduma bora kwa wateja na kuepuka lugha chafu, unyanyasaji na udhalilishaji.
Naye mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura ametoa shukrani zake za dhati kwa serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kufanya maboresho ya kimkakati kwenye jeshi hilo, jambo ambalo linapelekea jeshi hilo kuwa na utendaji mzuri wa kazi.
Juzi nilikuwa nawasiliana na Mheshimiwa Katibu Mkuu Mambo ya Ndani pamoja na Kamishna wa Fedha na Logistics kwa ajili ya logistics za kuleta magari mengine 156 ambayo yako kwenye bandari ya nchi yanapotoka tayari kwa kupanda meli na kuja hapa. Lakini tuna magari mengine zaidi ya 200 ambayo by mwezi wa 7 mwanzoni yatakuwa yamefika hapa, pamoja na mengine mengi ambayo nikianza kuyaongea hapa tunaweza tukachumia karibu siku nzima kuanza kujadili ni namna gani serikali ya awamu ya 6 inakwenda kuboresha, na imekwisha kuanza maboresho makubwa ya kimkakati kuelekea kuwa na jeshi bora, jeshi la kisasa, jeshi linalotoa huduma sahihi kwa wananchi ambao sisi tumeapa kuwalinda wao na mali zao.
Na mtazamaji wa UoI Digital, tuungane naye Pendo Gasaya kwa habari za biashara na uchumi.
Wafanyabiashara wa soko la Semtema wamezungumza na waandishi wa habari kupitia UoI Digital. Wameeleza kuwa bei za mahindi hupanda kipindi cha masika na kushuka kipindi cha kiangazi, kwani watu wengi huvuna zao hilo kipindi cha kiangazi.
Kipindi cha kifuku mahindi waga yanapanda kidogo bei kutokana na mazingira, kwamba walimaji wengi huwa wanaweka mali ndani ili baadaye ili waje wauze kwa bei inayotakiwa. Ila mahindi sio kama kwaga hamna yanakuwepo, ila bei waga inapanda kidogo kifuku.
Bei za mahindi zinabadilika kutokana na msimu wa kifuku na kiangazi pia.
Wakati wa mavuno inakuwa bei ni ndogo. Wakati wa mavuno ikishapita wakati wa mavuno, bei inaanza kuongezeka siku hadi siku.
Nao wakazi wa eneo hilo wameeleza kupanda kwa bei ya mahindi jinsi inavyowaathiri, kwani kipindi cha masika bei huwa juu sana na zao hilo huwa adimu kwenye upatikanaji wake.
Kwa kipindi hichi mahindi yanakuwa bei sana, Watu tunapata tabu, tunanunua mahindi, inabidi tujibanebane kwa bajeti zetu, lakini.
Kuwasikia wauzaji wa mahindi wa sokoni hapa Semtema, pia tumesikia maoni ya baadhi ya wanunuzi wa mahindi wa hapa Semtema. Nikiripoti kutoka hapa sokoni Semtema, mimi ni Pendo Gasaya wa UoI Digital.
Shukrani sana Pendo Gasaya kwa habari za biashara na uchumi. Mtazamaji wa UoI Digital, na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa. Pierre Hakizimana, karibu.
Uchaguzi umefanyika Afrika Kusini ambapo chama tawala cha ANC kinapambana na utabiri wa kwamba kinaweza kukosa nafasi yake ya kuongoza taifa kuu la kiuchumi la Afrika Kusini. Aidha, watu wengi wamejitokeza kupiga kura ambapo zaidi ya wapiga kura milioni 27 wamejiandikisha kushiriki uchaguzi mkuu huo, na ikiwa ni mara ya kwanza sasa hakuna uhakika wa nani atapata ushindi tangu chama cha African National Congress ANC kuliongoza taifa hilo kutokana na utawala wa kiubaguzi. Hata hivyo, hivi karibuni nchi hiyo imekabiliwa na changamoto za ukosefu wa ajira pamoja na uhalifu ambavyo vimekuwa kikwazo, pamoja na kizazi kipya kinachokuwa bila kumbukumbu juu ya mapambano dhidi ya watawala weupe, kitu ambacho pia ni mojawapo ya sababu kwa chama tawala kufikiria kuwa wanaweza kugawana utawala na chama kingine.
And we are determined to ensure that
Tumedhamiria kuhakikisha kwamba demokrasia ni mshindi katika uchaguzi huo wote. Kwa hiyo mwisho wake ni utaratibu wa kidemokrasia utakaopata ushindi na ANC itapata faida kutokana na hilo kwa kuibuka chama kinachoshinda.
a dividend from that by emerging as the winner.
Also mindful of the fact that no
Pia ninakumbuka ukweli kwamba hakuna chama katika uchaguzi huu kitakachopata wingi wa kura, na kwa mara ya kwanza baada ya miaka 30 kuna fursa ya mabadiliko katika ngazi za serikali. Na nchini DRC vita kati ya jeshi la taifa FARDC na waasi wa M23 vinaendelea, ambapo baadhi ya viongozi ikiwemo wabunge na viongozi wa mashirika ya jumuiya ya kiraia wameomba jeshi la SADC kushirikiana na jeshi la FARDC katika mapambano hayo. Aidha, jeshi la FARDC linaendelea kupambana wakishirikiana na vijana wazalendo, na jeshi hilo la SADC limeombwa kushiriki mapambano dhidi ya waasi wa M23 ili kuwezesha wakimbizi kurudi katika makazi yao. Hata hivyo, wapiganaji wazalendo ni wengi kwa sasa katika milima mbalimbali wakijiandaa kupigana na waasi wa M23. Ikiwa pia wakazi wa eneo hilo wanaomba amani na usalama ili kurudi katika makazi yao, kwani wamechoshwa na hali ya ukimbizi katika kambi mbalimbali.
SADC walikuja, tuliwaita ili waje wakatusaidie, na nadhani hatukuwaita ili waje wakafanye observation, waje wakakaa kimya kuangalia vile mambo inaendeka. Hapana, tuliwaita waje wakatusaidia kwa mapambano, na kwa leo mapambano imeanzika. Inapita siku 3, FARDC iko inapigana pamoja na wazalendo, lakini SADC inanyamaza. Na kwa hiyo tunasema SADC dans un bref délai, SADC kwa wakati kidogo ione gisi ya kujiandaa na kuungana na FARDC ili pamoja tupige adui.
Ni utendaji ndio tunatafuta, sio maneno. Tunataka tuwaone wakitenda. Wale wanao majeshi walete jeshi zao, kama ni wale wanao wanataka, yani kila kitu chochote ambacho mtu anaweza kuwa nacho kwa kusaidia hii vita iishe kwa kweli.
Asante Pierre Hakizimana kwa kutupitisha katika anga la kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo. Nikusii, endelea kuwa nasi. Wadau na wapenzi wa soka mkoani Iringa wamelishauri shirikisho la mpira wa miguu TFF kuangalia upya utaratibu wa utoaji wa tuzo za Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kuwa utashusha thamani ya tuzo hizo. Yusuf Kirungu ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza na waandishi wa habari kupitia UoI Digital, kocha mkuu wa timu ya mpira wa miguu ya Chuo Kikuu cha Iringa, Kaunta Mgaya, ameeleza kuwa uamuzi huo wa TFF unapaswa kuangaliwa upya.
Kwa mtu ambaye anafuatilia mpira, tunavyoenda dirisha lingine la usajili au tunavyoenda kwenye msimu mwingine, huwezi ukasema unatoa tuzo za msimu uliopita. Kwa hiyo binafsi nitaweza nikasema kwa kamati ya ligi, lakini pia pamoja na waendesha ligi ambao ni TFF ambao ndio mabosi, utaratibu huu ambao watakuwa wameweka na utaratibu kama utabaki hivyo, kwa Sababu wao wamesema, lakini mwisho wa siku utaweza ukaona wamebadilisha, itategemeana. Lakini kama ukibaki hivyo, watakuwa hawajawatendea haki watu ambao watakuwa wanahusika na hizo tuzo, kwa sababu watu wengine wataweza kama wamesajiliwa na vilabu vingine, kwanza kurudi ndio uje uchukue tuzo, lakini haitakuwa hizo tuzo hazitakuwa na mvuto wowote, kwa sababu mtu anatarajia msimu unavyoisha aone nani anapata tuzo, lakini ukisubiri hadi wakati wa kujiandaa na msimu mwingine, watu watakuwa wamefocus akili zao na nguvu kubwa wamewekeza kuelekea kwenye ligi ambayo itakuwa inaanza katika msimu husika.
Katika hatua nyingine, wadau hao wametoa ushauri wao kwa timu zitakazowakilisha nchi katika michezo ya kimataifa.
Ushauri wangu kwa hizi timu zote nne, kwa sababu zinakwenda kuwakilisha bendera ya Tanzania. Timu nyingi ambazo zimekuwa zikifanya vizuri Afrika zimekuwa zikijitanua zaidi misuli ya kifedha, zimekuwa zikijitanua zaidi katika kuweza kusajili wachezaji bora, lakini pia wachezaji ambao wana uwezo wa kwenda kushindana na wachezaji wengine kwenye ligi mbalimbali. Ndio maana tumeshuhudia sana timu nyingi kutoka Misri zimekuwa zikitawala soka la Afrika na ukanda wa kaskazini zimekuwa zikitawala soka la Afrika kwa sababu ya uwekezaji mkubwa wa fedha, uwekezaji mkubwa wa wachezaji bora kutoka mataifa mbalimbali ambao wamekuwa wakizalisha wachezaji wazuri ambao wana uwezo kucompete na wachezaji wengine na timu zingine na ubora wa wachezaji wengine.
Yanga kwenda klabu bingwa, Azam kwenda klabu bingwa sio ishu kubwa sana kwa Yanga kwenda klabu bingwa, ila ni ishu kubwa sana ama ni stori kubwa sana kumuona Azam kwenda klabu bingwa, na hichi ambacho amekifanya kwenda kushika nafasi ya pili, aliwahi kufanya pia mwaka 2014 15, akafanya pia mwaka 2015 16, lakini imekuwa mbaya zaidi kwa wekundu wa Msimbazi kwenda kushiriki shirikisho, lakini pia imekuwa nzuri zaidi kwa Coastal Union kwenda kushiriki shirikisho. Kwa Azam nadhani hapa ndiko ambako anabidi aanze kujifunza kusajili wachezaji ambao wanakuwa na kwenda kuongeza chachu zaidi ama kuwa na quality katika kwenda kushindana na kwenda kupata matokeo ambayo ni mazuri. Nafahamu msimu huu ameweza kusajili wachezaji tofauti tofauti, Jibril Sila, Yeson Fuentes, kina Yannick Bangala, kina Faisal Salum Toto Abdalla. Nyongeza ni kwenda kuongeza wachezaji wengine ambao wanakwenda kuunganisha ama kutengeneza muunganiko mzuri wa wachezaji kwenda kufanya vizuri. Kama utakumbuka Simba amekuwa akishia robo finali, Yanga pia msimu uliopita ameweza kushia robo finali. Natamani kwenda kuona sasa kwenda kuona timu inakwenda kufika katika hatua nusu finali. Kwenda kufika nusu finali ni kuwa na wachezaji wazuri, ndio maana unaona sasa hivi Azam amesajili mchezaji kama Ever Meza kwa zaidi ya kiasi cha shilingi milioni 845.
Na mtazamaji wa UoI Digital, kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tujifunze kidogo lugha ya Kiswahili kutoka kwake Emmanuel Masuza.
Mtazamaji wa UoI Digital, karibu sana katika kipindi chako cha msamiati wa leo, kipindi ambacho lengo kubwa kabisa ikiwa ni kukuza lugha ya Kiswahili pamoja na kufahamu, je, wanafunzi au baadhi ya watu wanafahamu maneno ya Kiswahili. Leo ni kipindi cha msamiati wa leo, tuna msamiati ambao unajulikana kwa jina la mkaragazo. Mkaragazo ni nini? Mkaragazo ni mvua ambazo zinanyesha mfululizo. Mtazamaji wa UoI Digital, katika kipindi hichi cha leo cha msamiati utakuwa nami Emmanuel Masuza. Twende basi tukaungane na wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa watueleze, je, wao wanafahamu maana ya msamiati wa leo mkaragazo.
Leo napenda kutunga sentensi kupitia kutokana na msamiati wa leo mkaragazo. Kutokana na mkaragazo uliopo mkoani Iringa unapelekea wanafunzi wengi kukosa kuingia darasani.
Ningependa kutunga sentensi juu ya msamiati wa mkaragazo kwamba mkoa wa Iringa ni moja kati ya mikoa iliyobahatika kuwa na mkaragazo kwa kiasi kikubwa sana.
Mtazamaji wa UoI Digital, na hivi ndivyo wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa walivyoweza kututungia sentensi kutokana na msamiati wa leo mkaragazo. Basi nami kabla sijamaliza, ningependa kukutungia sentensi kutokana na msamiati wa leo mkaragazo. Wakazi wengi wa jiji la Dar es Salaam wanashindwa kwenda makazini kutokana na mkaragazo ambao unaendelea kila siku. Naitwa Emmanuel Masuza.
Na hiyo ndio maana halisi ya msamiati mkaragazo. Mtazamaji wa UoI Digital, unaweza kuipata taarifa hii ya habari kupitia akaunti yetu ya YouTube @UoI Digital. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ulikuwa nami Angel Msele. Kwa heri na asante.